Ni wamoja, tuna umoja, tuna mshikamano na tunaamini sasa tulikoletwa humu na nyinyi mkurugenzi, mtulee kama tulivyolelewa kule na mtufunde na mtuamini kwamba kila diwani aliyekuja ameletwa na wananchi, na kule kwetu kuna changamoto ziko nyingi sana. Tunaomba mshikamano huu tulio nao kwenye chama, tusimame nao, tuimarike nao, na kila diwani ni ana haki sawa na diwani mwingine. Naamini kwamba kwa namna ninavyokufahamu wewe kakaangu Aeshi na meya, naibu meya, mtatushika vizuri. Penye mapungufu mtaturekebisha. Sisi wengine ni wageni, lakini kwenye uongozi hakuna mgeni. Kila kitu tunajifunzia hapa hapa, kanuni zipo, sheria zipo, na tunaamini kule kanda maalum sasa zile shule za msingi zitajengwa, barabara, maji, mikopo pamoja na vile vivuko vinavyosumbua wananchi wangu sasa vitajengwa ndani ya miaka 5.
Tunaomba ushirikiano ndugu zetu, sisi kama madiwani peke yetu hatuwezi. Pale mnapoona tunateleza ni vema mkatushauri. Mkurugenzi, tutakuomba taratibu zetu na mipaka yetu na kanuni zetu tutazitekeleza kwa mujibu wa taratibu na kiapo tulivyochukua. Kikubwa kama alivyosema ndugu yangu Mnanka, tuna vipolwa vya miradi. Tunaomba tukirudi kule tutateteana kwa pamoja bila kujali mradi huu unaenda Matanga, si kwamba Matanga ni muhimu sana kuliko Mazwi. Tutaangalia vitu ni wapi kipaumbele kiende. Kwa hiyo tutaomba ushirikiano mkubwa sana.
Mkasimamie ukusanyaji wa mapato ili walau turudi kwenye chati ambayo tulikuwa nayo. Lakini pia twendeni tukasimamie watu wetu, ni msimu wa kilimo, walime kilimo chenye tija. Maafisa ugani tuwashauri watu wetu ili waweze kuwekeza kwenye kilimo. Waheshimiwa wananchi na viongozi wote mlioko hapa, mkurugenzi, kuna wimbi kubwa la ujenzi holela limeanza kushamiri tena. Tulielekeza kwamba wananchi wote wapewe leseni za makazi na vibali vya ujenzi ili walau kurasimisha makazi yao kwa wale ambao walijenga squatter. Nafikiri zoezi hilo kipindi hiki lilikuwa
Katika halmashauri au manispaa katika jimbo hili katika mkoa huu wa Rukwa. Jimbo letu ni gumu lakini ni rahisi vile vile. Ni gumu kwa sababu viongozi wote wa mkoa, viongozi wa wilaya wote wako hapa. Kwa hiyo macho yao yote yanatuangalia sisi viongozi tuliochaguliwa. Kwa tuna kazi kubwa sana, watatupima kwa yale tuliyofanya. Wanauelewa mkubwa, wanafahamu mambo mengi. Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi ndani ya miaka 5 hao wanatupima vizuri sana. Na mwisho wa siku miaka 5 ikiisha, tunakwenda kwenye uchaguzi, hukumu itatolewa na yale kuwa umeyafanya wewe mwenyewe. Kwa nataka niseme kwamba yale mliosema wazee wetu.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata matairi imara na ya uhakika kwa gari yako na pia kwa bei nafuu? Basi nikufahamishe tu, Boto Tiles ndiyo suluhisho lako, kwa sababu ulimwenguni kote asilimia 90 ya matairi yote yanayotengenezwa huweza kutembelewa kwa kilomita 70,000. Ila teknolojia ya kisasa iliyotumika kutengeneza matairi ya Boto Tiles ambayo yatakuwezesha kutembelea kwa zaidi ya kilomita 130,000, na pia yatakuwezesha kutembelea kwa hali ya hewa ya baridi pamoja na ile ya joto, iwe kwa barabara ya vumbi au ya lami, na hauwezi kupata pancha kwa urahisi. Uimara wa matairi ya Boto utakufanya uendeshe gari lako huku ukiwa unajiamini zaidi. Fika ofisini kwetu mtaa wa Livingstone na Tandamti, Dar es Salaam, Tanzania, au kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0784 21 22 33 au 0717 44 00 33. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma popote ulipo. Boto Tiles ni tairi imara na uhakika kwa safari zako.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.